Tofauti na hiyo changamoto, ni changamoto ipi nyingine ambayo ulikuwa nayo?
Mm. Nasema labda tu kuna kitu fulani hivi nilikuwa yani nikimeza kitu,
Mm.
yani nashuka, yani kama vile kuna kitu ambacho kipo kwa unapomeza kitu kinashuka mpaka kile kitu kinakufikia.
Mm. Mm.
Ila sasa kaulizauliza watu wakaniambia ni gesi.
Mm.
Kwa hiyo nikatumia makabichi, nikaacha vitu vya asidi asidi.
Mm.
Nilivyoacha hivyo vitu vya asidi, nikaa natumia makabichi, sijui maparachichi, matango, matikiti.
Mm. Mm.
Ile hali naona eh,
Nimepotea. Okay.
mhm. Yaani changamoto kubwa sasa hivi ni hivi tu tena baada ya kunywa dawa.
Mm.
Hata yale maumivu nilikuwa nasikia huku sasa hivi naona yanaendelea kupungua na kile kilichokuwa kiko hapa kwenye koo na chenyewe pia yani kwa mbali mno.
Yameisha. Mm.
Mm.
Leo ni wiki ya ngapi tukianza kutumia dawa?
Leo ni wiki ni ya tatu nafikiri.
Wiki ya tatu.
Eh,
Huna uhakika lakini.
kwa sababu silianza tarehe 28.
Mm.
Eh, nikaja wiki hii nikaa nasafiri naenda Tanga wiki ya kwanza hiyo.
Kono. Mm. Mm.
Sawa, sikuja kupima. Nilivyorudi kutoka Tanga nikaja Alhamisi.
Mm.
Hii inaenda sasa hivi ni ya tatu nafikiri.
Wiki ya tatu.
Mm. Sababu nilichukua dawa tarehe 27 nikaanza kunywa tarehe 28.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Maji unakunywa kiasi gani?
Maji mi kwa kawaida nakunywa lita 2.
Lita 2.
Asubuhi kabla sijaamka nakunywa nusu lita.
Mm.
Kabla sijashuka kitandani.
Mm.
Baada ya hapo nakunywa.
Mm. Mi ningeshauri saa 12 asubuhi unywe lita 1 na saa 12 jioni lita 1.
Eh, sawa
Humo katikati tupate angalau lita na nusu.
sawa.
Kwa hichi kipimo ni cha pili, sio?
Ni cha pili.
Mm. Na wiki sasa hivi ni wiki ya tatu.
Eh,
Grupu lako la damu ni grupu gani?
oh,
Oh.
hivi maendeleo hayaendi vizuri.
Kwa nini?
Anakuuliza tu. Mm.
Pressure, sio?
Eh,
Kwa nini una pressure?
lazima upate pressure dokta. Hivi vitu sio hiki kitu sio rahisi rahisi sana unajua eh.
Mm.
Ni kigumu, kigumu sana sana,
Kigumu sana. Sana kabisa.
sio kirahisi kama mtu anavyofikiria yani.
Mm.
Mm.
Na kubwa zaidi kwa watu walioolewa.
Mm.
Yaani kama mume hana wewe unao, unakuwa imani inakuwa ndogo sana.
Mm, ni changamoto kubwa sana sana.
Lakini waume wengine waelewa, anajaribu
Mm.
kumuelewa mwenzake na kumvumilia. Sema kiubinadamu unakuwa na hofu fulani hivi.
Mm. Mm.
Mm.
Kabisa. Na nimejitahidi kunywa dawa kwa uaminifu sana, sijawahi kuvusha hata siku moja.
Mm. Mm.
Alafu kwa mfano kama ile ya kusafisha damu ile unatakiwa hata kama labda unatoka na ile labda nitachelewa labda kurudi labda kabla ya saa 9 labda nitarudi saa 8, unaruhusiwa kuichemsha kuiweka kwenye chupa?
Mm. Lakini hiyo ya moto tu inaruhusiwa.
Eh, inaruhusiwa eh?
Mm. Ikiwa ya moto inakuwa vizuri zaidi.
Mm, sawa sawa.
Mstari mwingine haujafifia jamani hata kidogo. Dokta unacheka, usicheke. Haujafifia hata kidogo jamani. Unipe hata matumaini.
Unataka matumaini, sio?
Mm.
Lakini kutokana na safari ya maisha yako, ukifanya au ukivuta kumbukumbu, unaweza ukajua changamoto hii hasa chimbuko lake lilikuwa nini na ni kitu gani ambacho huwezi ukakifanya tena ambao kikakurudisha huko ulipokuwa.
Mm. Mm. Yaani unajua kuna tuseme baba yangu mdogo,
Mm. Mm.
sikujua kama ana hiyo shida, akaja akafa ghafla.
Mm.
Alivyokufa kipindi kile cha corona kile, alivyokufa kuna nguo zake mimi nikaambiwa nizifue.
Mm. Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Zile nguo alikuwa kama vile amejisaidia saidia fulani hivi nini, nikafua zile nguo.
Mm. Mm.
Nilikuja kujua na changamoto baada ya
Mm. Kwa hiyo mtu anaambukizwa kwa kufua nguo ya mtu aliyoathirika.
sijajua sasa ni yani kwa sababu unajua nimetafakari, nimefikiria, yani nimefikiria sana, nimetafakari sana, sawa.
Mm. Mm.
Japo ni mume wangu ameniambia sio, naweza nikapima nikakwambia sina, hujaniamini, nataka mimi mwenyewe nikija twende wote tukapime, mimi nikiwepo na wewe ukiwepo.
Mm. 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 Ya, mi swali nauliza kwenye kumbukumbu zako na tofauti na hiyo ya kuuguza, ni wapi unadhani hapa ndio pametoka shida hii?
Mm, mm, mm. Kwa kweli tokea nimeingia ndani ya ndoa yangu,
Mm. Mm.
tokea nimeingia ndoani,
Mm, hala.
Halo, kazi.
Nzuri, nipigie baada ya dakika 10.
Ah, okay. Nituma message kaona hajajibu. Nataka nikupe patients dawa naipataje?
Mm-hmm.
mm. Tokea nime
Lakini kitu gani ambacho unaweza ukajifunza yani au ukawa nacho makini kutokana na
kwa sababu kitu nilichokuwa niko nacho makini dokta ni ngono.
mm, mm,
Hicho ndicho niko nacho makini sana sana sana,
mm, mm,
sikudanganyi, yaani vibaya mno.
mm, mm,
Mm.
mm-hmm. Kwa HIV inapatikana kwa sababu ya ngono tu au?
Sijajua. Na kitu kingine ambacho pia nimejifunza huko kwenda masaluni, sijui kuchokonolewa kucha na vile vinani vya mara huyu kachokonolewa mara hivyo.
Mm.
Eh,
Okay. Sasa hizi utakuwa huwezi kwenda tena salon.
hapana, nimeogopa
Lakini vile vitu unaweza ukanunua mwenyewe ukafanya au kuna raha zaidi kufanyiwa?
sasa. Kuna yaani unajua nilo unafika tu unaona ngoja tu sasa afanye, ishafika saluni, ngoja nimalize tu.
Mm. Mm, mm, mm.
Mm,
Okay.
mm,
Mimi nimepata negative, lakini negative hii sio safi.
mm, mhm.
Naamini kama utakunywa maji ya kutosha
Dokta, nitakunywa hata ukiniambia lita 10 baba.
lisizidi 4, sio ikizidi sana lita 4.
Oh, dokta, hata ukiniambia 10 baba, nakunywa watoto wangu. Yaani mimi nachowaza watoto wangu. Hey. Hakuna ndugu anayekulelea mtoto ukishaondoka duniani. Ni waongo na ni waongo.
Ni uongo.
Ni sasa hivi ukiwa uko hai watajifanya wanawapenda watoto wao, lakini kiuhalisia mtu anayeweza kulea watoto,
Mm. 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 Wewe nani unaingia wakati na mtu?
kiuhalisia mtu anayeweza kulea watoto wako ni wewe na baba watoto wako na mama watoto wako, lakini ndugu atawapenda wale watoto ukiwa uko hai, unahangaika wewe mwenyewe, watoto wako wanaenda shule, watoto wako wanafanya hapo, kila mtu atawapenda.
Mm. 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 Mm.
Mhm.
Ukiondoka biashara imeisha.
Aondoka, biashara imeisha.
Hatari kumbe.
Mm. Kwa hiyo mtu na watoto wawili tu.
Watoto wangapi? Haya bwana, kanywa maji. Nafikiri wiki nyingine tutapata.
Sasa kitu kingine dokta, zile dawa zangu zile za 4 in 9